Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na draw ya makundi ya michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu itakayofanyika nchini Marekani mwaka 2025 imetoka na huku Wydad Casablanca chini ya Rulani Mokwena ambaye huyu ni mkufunzi ndani ya kikosi cha Wydad Casablanca baada ya kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, huku akikutanishwa na mia ya soka ya Manchester City inayonolewa na mwalimu Pep Guardiola Sala sambamba na Juventus na Al Ain ya UAE. Sasa nikufahamisha jinsi makundi yalivyo. Kundi A, katika kundi A ambapo kuna timu ya Palmeiras kutoka nchini Brazil, lakini pia kuna FC Porto kutoka pale nchini Ureno, lakini pia kuna Al Ahly kutoka nchini Misri, lakini pia kuna Inter Miami kutoka pale nchini Marekani. Lakini katika kundi B ambapo kuna Paris Saint-Germain kwa maana PSG kutoka nchini Ufaransa, lakini pia kuna Atletico Madrid kutoka nchini Uhispania, lakini pia kuna Portugal kutoka pale nchini Brazil, lakini pia kuna Seattle Sounders kutoka pale nchini Marekani, lakini pia katika kundi C kuna Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani, lakini pia kuna Auckland City kutoka pale New Zealand, lakini pia kuna Boca Junior kutoka pale Argentina, lakini pia kuna Benfica kutoka nchini Ureno. Lakini katika kundi E kuna River Plate kutoka nchini Argentina, kuna Urawa Red Diamonds kutoka nchini Japan, lakini pia kuna Inter Milan kutoka pale nchini Italy. Lakini katika kundi F ambapo kuna Fluminense kutoka nchini Brazil, kuna Borussia Dortmund kutoka nchini Ujerumani, Ulsan kutoka nchini Korea, lakini pia kuna Mamelodi Sundowns kutoka nchini South Africa. Lakini pia kuna kundi G ambapo kuna Manchester City kutoka England, kuna Wydad kutoka Morocco, kuna Al Ain kutoka UAE ambapo kuna Juventus pia kutoka Italy. Katika kundi H kuna Real Madrid kutoka Spain, kuna Al Hilali kutoka Saudi Arabia, kuna Portugal kutoka Mexico, kuna Salzburg kutoka Australia. Haya ndio makundi ambayo yamepangwa kwenye mashindano kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ambayo yanakwenda kufanyika Marekani mwakani kwa maana ya mwaka 2025. Sasa hiki ndicho ambacho kimepangwa, lakini pia hichi ndicho ambacho kinakwenda kujiri. Pia kuna wawakilishi kutoka mataifa ya Afrika akiwemo Al Ahly, akiwemo Mamelodi, lakini pia akiwemo Wydad pia. Yes, hizo ndio miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Afrika kwa ukubwa kabisa katika mashindano haya ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Sasa namuona timu gani ikiweza kuchukua ama ubingwa na kuja Afrika ama ubingwa unakwenda Ulaya, kwa maana hapa tunashirikisha mataifa mbalimbali, na ndio maana tumeona timu kutoka Spain, kuna timu kutoka England, kuna timu kutoka barani Afrika kwa maana ya ligi kutoka Afrika huku pia. Sasa kwenye mashindano yote haya, kwa maana mashindano yote ya kushirikisha timu zote hizi kutoka mataifa ya Afrika, unaona timu gani ikienda kutoboa na kwenda kushinda kwenye ngazi ya vilabu duniani. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.